Miguu yao, wajilainishe, wapake stimina kichwani. Sasa hivi hamna. Soma kitabu cha Wafalme wa Pili 6 mstari wa kwanza.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza.
Ndio.
Imeandikwa, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha,
Ndio. Kisha wana manabii wakamwambia Elisha, angalia basi,
angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu,
mahali hapa tukaapo ni padogo kwetu. Nisikilize vizuri, leo nataka nikuelekeze kitu kizuri ambacho kitaleta faida katika maisha yako. Sema amen. Watu hawa watoto wa manabii wakakaa kikao chao, wakamwambia nabii Elisha, mahali hapa ni padogo sana, hapatutoshi, pamekuwa pafinyu, hatuwezi kufanya mambo yakaenda. Huu ni ufahamu na akili nyingi ya watoto wa manabii. Hao watoto walikaa wakamwambia nabii Elisha, hapa tulipo ni padogo sana, hapatutoshi. Sasa zile zilikuwa ni nyakati za manabii waliopita, kina Elia, kina Elisha, kama tunavyosoma. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Wale watoto waliona hapa hapatutoshi. Kwa mfano, kwa nyakati za leo naweza nikasema kwamba kuna watu ambao wanahitaji kupata baraka au kupata miujiza yao, lakini kwa wakati huu wa leo ni kama vile mtu aseme mimi ninahitaji kutajirika, ninahitaji kupona magonjwa, ninahitaji kufanikiwa, ninahitaji kuendelea katika maendeleo, ninahitaji ndoa nzuri, ninahitaji maendeleo, ninahitaji kujenga. Hayo ni maono yaliyoko ndani ya mtu anayejielewa. Sema amina kubwa nisikie tena. Na leo nitaachilia upako ndani ya kichwa chako, ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako. Sema amina kubwa nisikie tena, ili uweze kutambua yale ambayo unatakiwa uyafanye, au Mungu ayafanye juu ya maisha yako, au nabii wako afanye nini juu ya familia yako. Sema amina kubwa nisikie tena. Lazima uwe na ufahamu wa kufikiria kwamba kuna kitu nakihitaji. Sema amina kubwa nisikie tena. Watu wao wakasema hapatutoshi. Sema amen. Sema amen. Sisi leo hatuwezi kusema hapatutoshi. Sisi leo tunahitaji uponyaji. Sisi leo tunahitaji mafanikio. Sisi leo tunataka maendeleo. Na mimi ninakwambia kuna muujiza utaenda kuonekana juu yako. Jinsi akili yako inavyohitaji, jinsi ambavyo unafikiria, unavyofikiria vyema, na Mungu atapita ndani ya mawazo yako. Sema amina kubwa tena kama. Sema ayaya. Sema ayaya. Mpige mwenzako mwambie, sema ayaya. Umeelewa? Nataka unielewe pole pole. Hawa watoto wakasema hapa tu. Sisi hatuwezi kusema hapa tutoe. Yale maneno yao hatusemi. Ila kuna watu hapa, kila mtu ana mahitaji yake. Kila mtu ana jinsi anavyowaza. Kila mtu kuna jinsi anafikiria Mungu amjibu ndani ya maisha yake. Sema amina kubwa nisikie tena. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Haya, endelea.
basi twende mpaka Yordani.
Wakamwambia basi tunaomba twende mpaka Yordani. Ni mawazo yao. Mpendwa, jifunze kutafakari vitu vizuri vya busara. Jifunze kutafakari vitu vyenye faida. Jifunze kuwa na mawazo ambayo yataleta mafanikio. Sema amina kubwa nisikie, huo sio amina. Umeelewa vizuri? Jifunze kutengeneza mawazo ambayo yatatengeneza baraka, Mawazo ambayo yatakufanya ukaribiane na Mungu, mawazo yatakufanya wewe uendelee kuonekana ni wa thamani mbele ya uso wa Bwana. Sema amina kubwa nisikie tena. Wale watoto wa manabii wakasema kwamba twende mpaka mto wapi? Mto Yordani. Endelea.
Basi twende mpaka Yordani.
Twende mpaka Yordani.
Twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja.
Tunaomba tutwae kila mtu mti huu. Hayo ni mawazo ya watoto wa manabii. Tutwae kila mtu mti mmoja mmoja. Hebu angalia mawazo ambayo ni mazuri, mawazo ambayo ni chanya, mawazo ambayo yamejaa ustaarabu, mawazo yanawaza vitu vizuri. Na mimi nataka nikwambie, kadri unavyoendelea kuwaza mambo mazuri ya Bwana, ndivyo kadri Bwana atasikia kilio chako, ndivyo kadri Bwana atajibu majibu yako, ndivyo kadri Bwana atainua imani yako, ndivyo kadri Bwana atasikia kilio chako, ndivyo kadri Bwana atatembea na wewe. Sema amina kubwa tena. Mawazo mazuri, yaani unakuwa ni mtu wa kuwaza mambo mazuri, unawaza vitu vizuri, unawaza kwamba siku nikifanikiwa lazima ninunue kikapu nikipeleke mpaka madhabahuni. Siku nikifanikiwa kujenga nyumba, na mimi lazima nitajenga hata kanisa hili hapa. Siku nikijaliwa kupata milioni 5, lazima nitoe sadaka yangu kwa ajili ya viti. Unakuwa na mawazo mazuri ndani yako hata kabla hujapata. Lazima mawazo mazuri yawe ndani yako. Sio wakati wote unawaza kujiua, sio wakati wote unawaza kukimbia ndoa yako, sio wakati wote unawaza kufa, sio wakati wote unawaza kutapeliwa. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema fire. Mti, kila mtu abebe mti huu mmoja. Hayo ni mawazo, umeelewa? Na mimi katika ibada ya Kiokote na kwenda kuimalizia Jumapili, nataka Mungu aweke mawazo ndani yako yatakayoleta mafanikio, yatakayoleta uponyaji, yatakayoleta maendeleo, yatakayoleta kutokuchoka ndani ya imani, yatakayoleta kuomba hadi watu washangae, mawazo yatakayoleta maadui zako kufa. Sema amina. Sema amen. Endelea pale Rozi, eh?
Twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja.
Twakuomba tutwae kila mtu mti. Nataka niwafundishe pole pole, maana leo nimeanza katiba mpya. Pole pole pole. Haya ni mawazo. Twende tutwae kila mti mti huu. Unajua Mungu anacheza na mawazo yetu. Mungu akikuona unawaza vyema, akikuona unawaza mambo mazuri yanayompendeza yeye, utaona milango inafunguka yenyewe,
Milango inaachia yenyewe, milango inafunguliwa bila kujua inafunguliwa na nani. Hata kama vitu vilikuwa haviendi, utaona vinaenda. Hata kama walikuona hufai, watakuona unafaa. Sema amina kubwa tena mahali hapa.
Naomba uangalie mpaka mwisho wa hili somo, alafu utaniambia vizuri. Leo utatoka na mabadiliko. Sema amen. Na utatoka hapa bure. Sema amen. Na leo uliyesikia mafundisho haya utaanza kuwaza mawazo ya ibada. Inapofika Alhamisi
Unawaza habari ya ibada kuwahi mwenyewe, unawahi, unawaza habari ya kuwahi kwenye maombi, unawaza habari ya kupona haraka, unawaza habari ya kuingia kanisani na kupokea miujiza dabodabo. Sema amina tena.
Endelea.
Twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja,
Twakuomba twende tutwae kila mtu mti mmoja mmoja,
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
ili tujifanyie mahali pa kukaa.
Akajibu,
Akajibu Nabii Elisha.
haya, nendeni.
Nabii Elisha kwa hekima na busara. Naomba niwasaidie kitu. Kuna busara unaweza kuitumia na Mungu akakuona wewe ni wa tofauti, ni mtu mzuri sana. Watu hawa walipoongea yale maneno, Nabii Elisha akayakubali.
Hakuyapinga. Nabii Elisha akawaambia sawa, nendeni mfanye hivyo. Nabii Elisha alipowajibu muwaende, ikawaje?
Mmoja wao akasema,
Katikati ya wale watoto wa manabii, mmoja wao akawa na busara kuliko wengine. Na mimi nakwambia,
Nataka Mungu akupe busara tofauti na ndugu zako. Ukawe na busara kubwa, ukawe na busara ya utambuzi, ukawe na busara kubwa zaidi kuliko hata wanakufa. Ukawe na busara ya kutosha, hata kama ni watoto shuleni, wakawe na busara kubwa kuliko busara za wenzao. Sema amina tena. Kuna watu wanapokea, hebu sema napokea kwa damu ya Yesu.
Katika hao watoto wa manabii, mmoja wao aliposikia sauti ya Nabii Elisha inasema kwamba waende wao, mmoja wapo akasema hapana, tunaomba twende wote. Mtu huyu waliotoa mawazo wakata miti ni wengi, lakini ilipofikia saa Nabii Elisha aruhusu waende, mmoja wapo mwenye busara kubwa akasema ninaomba twende wote. Nisikilize vizuri, twende wote. Endelea.
Mmoja wao akasema, uwe nasi,
Ndio, uwe nasi.
Basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako.
Ninakusihi, maana kukusihi, ninakuomba. Lazima tujifunze kuwa na unyenyekevu. Ninakusihi twende pamoja, nenda na watumishi wako, twende pamoja, twende wote. Ninakuomba mimi, twende, hatuwezi kwenda peke yetu huko, twende wote. Endelea.
Akajibu, nitakwenda.
Nabii Elisha akajibu, Nitakwenda.
Basi akaenda pamoja nao.
Nabii Elisha akaanza kwenda pamoja nao.
Nao walipofika Yordani,
Nao walipofika Yordani, wakaanza habari ya kukata ile miti.
wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata,
Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata miti,
chuma cha shoka kikaanguka majini.
Chuma cha shoka kikaanguka majini.
Akalia akasema,
Akalia akasema, ole wangu, Bwana wangu, kwani chuma hiki kilikuwa si cha kwangu.
ole wangu, Bwana wangu, kwani kiliazimwa kile.
Chuma hiki nilikiazima, niliazima, niliazima, sio changu, wala hakuna niliyemwambia, hakuna aliyejua, lakini ni uchungu tu wa kazi ya Mungu. Sina pesa. Huyu mtu hakuwa na pesa kununua shoka, akaona isiwe tabu. Ndio maana leo ninakwambia, hata kama hauna sadaka,
Wewe weka mawazo ya kuja ibadani, mwambie Mungu, ipo saa yangu itafika, nitatoa, nitatoa. Sema amina kubwa nisikie tena. Unakuwa na mawazo chanya, mawazo ambayo yanakufanya Mungu akakuona kwa haraka.
Huyu mtu baada ya chuma kudumbukia kwenye maji akapiga kelele, ole wangu mimi, shoka hili, chuma hiki kilikuwa si changu, nilikiazima.
Sema amina kubwa nisikie tena. Lazima uwe na imani kabisa, imani ambayo inapita imani zote, imani ambayo sio ya kufa kufa, imani ya kuamua kabisa. Sema amina tena.
Likaja shoka ilipodumbukia, yule kijana akalia, ndipo watu wakaanza kutaharuki kwamba jamani, kumbe shoka hili lilikuwa sio lake, lilikuwa ni la kuazima. Oh my God, shoka hili kumbe.
Sina kwake, kumbe ameliazima. Lakini ule uchungu, yale mawazo ya uchungu, yale mawazo ya kuwaza vizuri kwamba ninapowazima ninaelewa sina pesa, sina shilingi, lakini ninazima, ninatarajia kuna majibu nitayapata, ninatarajia kuna mambo yatabadilika.
Ninatarajia sitabaki hivyo hivyo wa kuombaomba, ninatarajia sitabaki hivyo kuwazimazima. Ninafanya ili nije nipate baadaye, ninafanya ili nisikiwe na mimi, ninafanya na mimi nionekane kwa Baba. Sema amina kubwa tena.
Huyu kijana baada ya shoka kudumbukia akapiga kelele. Alisemaje?
Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini.
Ndio, kikaanguka majini.
Akalia akasema, ole wangu, Bwana wangu, kwani kiliazimwa kile.
Akalia akasema, ole wangu Bwana wangu, kwani kishoka kiliazimwa. Endelea.
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi?
Mtu wa Mungu akasema. Mtu wa Mungu aliposikia kijana analia, anapiga kelele, ole wangu. Maana ya ole wangu, anajuta, anasema nitafanya nini? Nitafanya kitu gani? Nitaenda wapi? Nitasema nini? Shoka sila kwangu, shoka nimeliazima, shoka sila nyumbani, nimeliazima ili nifanye kazi ya Mungu. Yule kijana akalia kwa uchungu. Kuna wakati unapitia mambo magumu sana, inafika mahali mpaka unalia peke yako, unasema kabisa kwamba jamani, naona kabisa mimi maisha yangu yamebakia ni robo kilo, maisha ya ndoa yangu yamebakia ni robo, nahisi kuchoka, nahisi kukimbia, naona mume wangu ameoa mwanamke mwingine kanitelekeza, sioni matumizi, biashara niliyokuwa nayo inakufa tayari, magonjwa mwilini mwangu yamekuwa makubwa, basi jamani, sioni pa kukimbilia. Inafika mahali unachoka kabisa. Hata huyu mtu aliazima shoka baada ya kudumbukia alilia. Kuna wakati mgumu watu wanapitia. Kuna wakati unaopitia mpaka unaanza kuwaza kwamba ni kwa nini nilizaliwa, ni kwa nini mimi nilizaliwa. Unajuta, kwa nini nilizaliwa, ni bora ningekufa tu, haya mateso nisingeyaona, bora ningekufa bila kujijua, lakini leo napitia haya bila sababu. Inafika mahali unachoka, unajitahidi kuomba, unasali, lakini
Kuna majaribu yanakuja, kuna majaribu yanaachiliwa na maadui, kuna vipigo vinakuja. Inafika mahali unatamani utembee hata uchi wa mnyama, inafika mahali ushinde njaa.
Nabii Elisha akamuuliza yule kijana, shoka limedumbukia wapi? Yule kijana akasema limedumbukia pale. Aliposema limedumbukia pale, nini kikafanyika?
Mtu wa Mungu akasema,
Mtu wa Mungu Elisha akasema, kilianguka wapi?
kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali.
Akasema pale kilianguka.
Akakata kijiti
Nabii Elisha baada ya kusikia akakata kijiti
akakitupa pale pale,
akakitupa pale pale shoka lilipoanguka, shoka kikaelea.
chuma kikaelea.
Sikilize vizuri, kuna wakati unasema haiwezekani. Kuna wakati akili yako inakwambia haiwezekani, hauwezi kupona, hauwezi kufanikiwa, hauwezi kuwa na maisha mazuri kama ya yule, hauwezi kupata watoto, hauwezi kuolewa, muda wako umekwisha, hauwezi kuinuliwa cheo, hauwezi kuinuka kimaendeleo, huwezi kupata ufadhili, huwezi kuzaa kabisa kamwe. Kizazi kimeoza, lazima kitolewe, kitatoka, kitatoka, kitaondolewa, kitaondolewa. Inafika mahali mimba imefia tumboni, unatakiwa ufanyie operation, unaona kabisa hakuna kuweza kufufua. Naomba nikwambie asubuhi ya leo na Ijumaa ya leo, nataka uamini Mungu yupo,
Anasikia maombi ya watu. Mungu yupo, anasikia kilio cha watu. Yupo Mungu anasikia kuomba kwako. Yupo Mungu anasikia ibada yako, ibada yako iliyoko moyoni. Mungu anasikia, anaiona. Mungu anaitambua ibada yako. Sema amina kubwa, nisikie
Nabii Elisha akakata kijiti, akadumbukia, akakirusha pale katika maji yale. Kile kijiti kikaingia kikagonga pale pale kwenye shoka lile, lile shoka likaibuka. Just imagine. Shoka ni zito sana. Shoka ni chuma. Kijiti si chochote, si lolote, si kitu chochote. Lakini naomba nikwambie, shida ulionayo inawezekana ni kubwa sana, na anayekuongoza ukamwona ni kijana mdogo sana, na ukachukulia kawaida na ukamzoea, lakini usijue kuwa huyu ndiye anaweza kuondoa shida yako kwa wepesi. Kile kijiti ni kidogo, lakini kinaibua shoka.
Na mimi ninaamini katika maombi ya Kiokote shida yote inakwenda kuondoka. Kilichokuwa kimezama.